Kuna jambo lilifanyika. Kuna yule ndugu ambao tulikuwa tunaombea hapa anaitwa Moses, ambao wakiwa na mama mwenyewe hajui alitoweka saa ngapi. Kwa hivyo nilikuwa nataka tuchukue dakika 5 tu tumuite mahali popote alipo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi leo, majeshi wanapiga, wanapiga. Amen. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa tunamfuata Moses mahali popote alipo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaagiza malaika sambaa sasa kila mahali alipo Moses, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kuanzia sasa namfuata Moses mahali popote alipo, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, na vunja vunja kila nguvu za giza zilizomshikilia Moses. Anza kuvunja nguvu za giza zilizomshikilia sasa. Yarabakatarabababa, isharababababababa, irabakatarababababa, iyarabokotorimayaraba, rakatarabababababa. Robinson, Robinson, ishara baba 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 baba. Nataka tumrudishe sasa, nataka tumuite kwa jina la Yesu.
Vunja, vunja kila nguvu zote za giza ambazo zimeshikilia Moses mahali popote ulipo. Moses rakapazeke yandarabo, na vunja kila nguvu za giza, na vunja mamlaka yote ya giza, na vunja kila nguvu za giza, nateketeza mamlaka ya giza katika jina la Yesu. Ninamfuatia Moses, namfuatia Moses mahali popote alipo katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu namfuatia Moses. Moses njoo, Moses njoo, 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 Moses njoo, ita, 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 Moses njoo, Moses njoo, nakuita njoo, njoo, Moses njoo, Moses njoo, Moses njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, na njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, Moses njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, navunja mamlaka ya giza, kila nguvu za giza ambazo zimesimama kumtawala naziteketeza, nitaziangamiza. Ibasokoliwaya, idorokopazekea, yalabababaya, idorokopabaya, yalababazekea, natawanya tawanya kila jeshi lote ya giza linalomfuatia kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza nazitawanya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namwendea Moses, namwendea Moses mahali popote alipo, mahali ameshikiliwa, ninamuita Moses njoo, Moses njoo, Moses njoo, Moses njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo, Moses njoo, Moses njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 mashariki njoo, Moses njoo, tokea mashariki njoo, kutokea magharibi njoo, kutokea kaskazini njoo, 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 kusini njoo, Moses njoo, ya mama ya mama ya Moses njoo, nakuita njoo, njoo, napaza sauti, napaza sauti katika mashariki, kwenye mahali popote Moses alipo, Moses njoo, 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 kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, Moses njoo, nakuita njoo, kwa jina la Yesu, navunja nguvu za giza,
Sasa matokeo, maana atarudi. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, asante kwa jioni ya leo. Nena nasi tena kupitia Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Nafunga kila nguvu za giza, mamlaka za giza, udhaifu wa kila aina, na uvunja vunja leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakamata mashetani wa kila ngazi na wafunga wote kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Yarabokotorima yaraba ishara baba na dhibiti bahari na dhibiti anga na nchi na idhibiti chini ya mateka wa Mwana-Kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sema amen. Naomba utafute mahali pazuri ukae katika jina la Yesu Kristo. Karibu kwenye ibada ya leo Jumatatu, ni ibada ya miujiza na maajabu, lakini leo nasikia tunatakiwa tupigane zaidi. Amen. Majeshi, majeshi. Hey! Sauti ya majeshi hiyo. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi. Leo wamepigwa, wamepigwa. Hawapo, hawapo. Amen. Leo nataka niongee kuhusu ufalme wa giza. Ufalme wa giza. Lakini zaidi nitaongelelea kuhusu ufalme wa giza wa bahari. Ufalme wa giza baharini. Amen. Nataka ujue kwamba ukijua nguvu ya adui yako, ukijua nguvu ya adui yako, utajua jinsi ya kupigana. When you know the strength of your enemy, you will know how to fight. Kwa nini hatupigani ama tunapigana polepole ama tunapigana na udhaifu? Ni kwa sababu hatujamjua tunayepigana na yeye. Ukimjua tu utabadilisha tactics. Ukimjua tu utajua jinsi ya kupigana. Utajua pia anatumia silaha gani. You will know what weapons your enemy is using. Ukiangalia kwenye Biblia utapata ya kwamba kila kitu unachokianza kina chanzo chake. Hata adui mwenyewe ambao jina lake ni Shetani ana mahali ambapo alianzia. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 1, Genesis chapter 1, kuanzia mstari wa kwanza utapata maandiko inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Wakati huo ni wakati ulikuwa wa mwanzo sasa wa uumbaji. Lakini hata hivyo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 115, kitabu cha Zaburi 115 na mstari wa 16, maandiko inasema kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, maanake utawala wa Bwana uko mbinguni. Ni kweli anatawala duniani, lakini mbingu za mbingu ni za Bwana, sio za mwanadamu. Ila sasa nchi ni huku ambao tupo sasa, amewapa wanadamu. Kwa nini amewapa? Amewapa ndio waweze kutawala, amewapa ndio waweze kumiliki, amewapa ndio waweze kutiisha. Sasa ukiangalia Mwanzo, kuna mambo kadha wa kadha ambao ilifanyika. Wakati wako utasoma Mwanzo kuanzia mstari wa kwanza mstari mpaka 27. Lakini baada ya Mungu kufanya uumbaji, kwa sababu kwenye uumbaji kuna mambo kadha wa kadha, utapata hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu unaona ndani ya nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, giza ilikuwa juu Ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Alafu Mungu akasema, Kwa hivyo unaona wakati Mungu sasa anaanza kuumba, anasema imeandikwa, Mungu akasema iwe nuru na ikawa. Ukiendelea utapata Mungu anatamka tu mambo, akitamka inakuwa. Maanake ni kwamba ile mamlaka, ile authority ametupa sisi kama wanadamu, lakini ukiwa umeokoka. Kama hujaokoka basi ile authority hauna. Lakini baadaye kuna jambo lililofanyika hata baada ya Mungu kuumba kila kitu, kuumba wanadamu, kuna jambo ambao lilifanyika. Ukiangalia kila kitu Mungu alichokiumba, maandiko inasema akaona ni chema. Ukiona Mungu akavibarikia, akasema zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya bahari, ndege wa angani. Hivyo vitu yote Mungu alisema. Lakini baadaye ukiangalia maandiko akasema kwenye mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Hawa ni wanadamu sasa. Ameumba mwanadamu, ameumba wanyama, ameumba anga, ameumba nuru, ameumba vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaumbwa. Baadaye sasa ameumba mpaka mwanadamu. Maandiko inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Unaona, Mungu ametupa mamlaka, Mungu ametupa authority, ametupa uwezo wa kutawala, ametupa uwezo, amesema nendeni mkatawale, nendeni mkamiliki, nendeni mkatishe. Lakini kuna jambo hata baadaye lilifanyika, shetani akatunyang'anya ile mamlaka kwenye shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa mamlaka mpaka anasema mbingu za mbingu ni za Bwana, lakini dunia ama nchi amewapa wanadamu. Sasa sisi tumepewa nchi. Kwa nini tumepewa nchi? Tumepewa nchi ili tutawale, ili tumiliki, ili tuitawale. Tawala, miliki na kutiisha. Lakini sasa ukiangalia, nataka nieleze vitu vichache ya kwamba kuna kitu inaitwa mbingu za mbingu. Watu kuna mbingu tatu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 12 mstari wa pili pale na watatu utapata maandiko inasema kuna mtu mmoja ambao hajasemwa jina hapo, lakini Biblia inasema namjua mtu mmoja, kama alikuwa ndani ya mwili sijui, kama alikuwa nje ya mwili sijui, lakini yule mtu akachukuliwa kwenye mbingu ya tatu. Hiyo ndio maandiko. Lakini ukifuatilia utapata huyu ni Paulo ambaye alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Maanake kuna mbingu za mbingu, ndio mbingu hizo. Na hizo mbingu ya tatu anayekaa pale ni Mungu mwenyewe. Mbingu ya kwanza na ya pili anayekaa pale Shetani alipewa. Alikuwa anatawala wakati alikuwa anaitwa Lucifer. Kwa hivyo alikuwa anatawala kwenye hizo anga mbili, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, alikuwa mtawala pale. Nataka ujue kwamba kuna mbingu tatu, na mtu akipewa mamlaka juu ya kitu fulani anatakiwa atawale. Hata hivyo, lengo la Mungu ni mtu atawale, lakini shetani ameshakutawala. Ndio unaona maisha yako imekaa vile imekaa, kushoto kushoto, haijakaa vizuri. Kwa nini? Kunaye ambaye amekutawala. Mungu amesema tawala, lakini ushanyang'anywa utawala na ukakubali kukaa ukiwa umetawaliwa. Hakuna kitu mbaya kama kutawaliwa. Ukiwa umetawaliwa hunanga uhuru, hunanga cha kwako, unaendaga na kile ambao unaambiwa. Ukiambiwa lala flat, unalala flat. Ukiambiwa run, una run. Kwa nini? Umetawaliwa. Na Mungu ametupa utawala juu ya bahari. Mungu ametupa utawala juu ya angani. Mungu ametupa utawala na wa nchini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani alipoona Adamu anatawala, akawa na wivu mwingi sana. Unaona hata Adamu Genesis chapter 1 na verse 28 ambao tumesoma ya kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, hiyo mstari wa 27, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Baadaye anawaambia akawabarikia. Aha, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kutisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitembeacho juu ya nchi. Kwa hivyo kumbe tumepewa utawala sisi, tumeambiwa tutawale, lakini mbona tunatawaliwa mpaka wa leo? Kwa hivyo nini ilifanyika sasa? Ukifuatilia maandiko utapata shetani alipoona ya kwamba Adamu anatawala, akawa na wivu sana. He became very jealous. Akaja na akapinga ufalme wa Adamu. Tunajua pale kwenye shamba la Edeni alimwendea Hawa akamwambia, ni kweli mliambiwa msile matunda yaliyoko kwenye shamba la Edeni? Kwa hiyo tunaona hapa kuna discussion, kuna communication, kuna mawasiliano ambayo inaendelea hapa kati ya shetani akiwa ndani ya joka na mke mwanamke, wanajadiliana. Eva hastuki, yaani wanaongeleshana kwa sababu baadaye hakukuwa na dhambi. Baadaye akaulizwa ni kweli? Eva, Hawa akamwambia, tuliambiwa tusile tunda lililoko katikati ya shamba la Edeni, tusile mti ambao ni wa uhai na uzima, tusile. The tree of life we should not eat, because if we eat we die. Kwa hivyo shetani anamkamatia pale. Nataka ujue kwamba shetani akija kwako huwa hakuji na injili mpya. Anakuja na injili ile unayojua vizuri sana, na anakuja na kitu ambao unakitamani, kitu ambao unakipenda. Kama unapenda pesa, atakuja kwa njia ya pesa. Atakuja hata kwa njia ya kukuambia unaonaje tufanye biashara pamoja. Atakuja na good offers. Kwa nini? Anajua moyo wako umekaa pale. Ndio unaona kila wakati ni vizuri kuweka mioyo yetu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo shetani baadaye akaja akampindua Adamu, akawa legal ruler, akawa mtawala halisi, ndio kiongozi, ndio mtawala wa dunia. Watu wengi wanabisha, wanasema hapana, unajua shetani ameshindwa, unajua shetani hana nguvu, unajua shetani hana lake. Lakini nataka ujue pale kwenye shamba la Edeni alichukua mamlaka pale, alipewa utawala pale. Kwa nini? Alipomwendea Hawa wakajadiliana, baadaye tunaona ukifuatilia mpaka hawa wawili Adam na mke wake wakafukuzwa kwenye shamba la Edeni. Kwa nini? Walikula tunda ambao Mungu aliwaambia wasile, baadaye wamefukuzwa pale. Lakini hata hivyo sasa baadaye ndio tunaona baadaye kukawa na mwanguko wa mwanadamu. Lakini kabla ya mwanguko wa mwanadamu, shetani alikuwa ndio legal ruler, alikuwa Lucifer, hakuwa na uadui na Mungu. Ndio unakiona kitabu cha msingi wa kiroho ambao tumesoma, unaangalia imeandikwa ya kwamba kwenye kitabu cha hii ya kwanza, hii msingi wa kiroho chapter 3, fahamu hila za shetani, utapata ya kwamba hapo mwanzo shetani hakuwa na uadui kwa Mungu. Yeye alikuwa anaitwa Lucifer, manake anayeng'aa kama nyota wa asubuhi. Alikuwa amepewa mamlaka mengi sana. Ukiangalia alikuwa ndio mtawala wa mbingu ya kwanza na ya pili. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ezekiel 28, nataka ufungue maandiko ndio isiwe kama naongea hadithi, lakini wengine wanashinda hii mambo iko wapi hii? Ezekiel 28, nataka uangalie uone vile imeandikwa. The book of Ezekiel chapter 28, tunataka tuone maandiko inasema nini. Ezekiel 28 kuanzia mstari wa 13 mpaka 18. Maandiko inasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Akiki na yakati, manjano na almasi na zabaradi na shohamu na yaspi na yakuti, samawi na zumaridi na barahamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulioumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako, naona alikuwa yaani mwanabiashara. Uchuuzi maana yake ni mwanabiashara huyu. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Naona moyo wako uliinuka, na kwa sababu ya uzuri wako umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako umepatia unajisi patakatifu pako, basi nimekutokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. Unaona, shetani alikuwa na madaraka mengi sana. Yaani kila kitu alikuwa ndani ya bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chake. Tukisema alikuwa kerubi afunikaye, maana ni kwamba kwa Kiingereza tunasema he was the covering cherub. Maanake yeye kazi yake ilikuwa sifa. Wakati Mungu, watu wanaabudu Mungu, sifa zinamwendea Mungu, yeye anachukua zile sifa anazifunika, alafu zinaenda mbele za Bwana kama manukato. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu naye anasikia maombi yale, anaweza kupokea zile sifa. Kwa hivyo alikuwa kerubi afunikaye. Kerubi afunikaye ni malaika wa ngazi ya juu sana. Kwa hivyo alikuwa na utawala mwingi sana. Ukiangalia pia kitabu cha Isaiah, Isaiah 14 and verse 12. Isaiah 14 verse 12. Nataka nikupeleke hatua kwa hatua ndio tuweze kufika mahali husika, halafu baadaye tutafyatua pamoja, halafu maisha itanyoka tena kwa jina la Yesu. Isaiah 14 mstari wa 12, maandiko inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa. Unaona, aliangusha mpaka mataifa, lakini yule yule mpaka alikuwa anaitwa nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. He was the bright morning star. Alikuwa na utukufu mwingi sana, lakini akaanguka. Kwa nini? Alisema kwamba nataka kuinuka, nataka kwenda mbingu za mbingu, ndio nifanane na yule Mungu. Alikuwa anataka kuchukua nafasi ya Mungu. The devil said, I will ascend into heaven, to ascend to the third heaven where God is. Naona ukiangalia pia anaitwa nyota ya asubuhi. Maanake ni kwamba hata malaika wa Mungu wanaitwa nyota za asubuhi. They are called the stars of God. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 20 utapata malaika wanaitwa the stars of God, nyota za Mungu, ni malaika wa Mungu. Kuna tofauti pia, lakini baadaye shetani akatupwa. Alipoasi akatupwa hapa hata nchi. Maandiko inasema akatupwa hata nchi. Kwa hivyo vile alitupwa hapa nchi, maandiko inasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu yule ibilisi ametupwa kwenu. Kumbe ametupwa hapa. Hapa sasa unaona hapa tumekaa, kuna kuzimu hapa. Kuna tofauti ya kuzimu na kuna tofauti ya hell. There is a difference between Hades. Hades ni kuzimu and hell. Lakini wakati mwingine utapata watu hawatofautishi. Kuna tofauti ya hizi Shetani bado hajatupwa pale. Ndio unaona wewe inashangaza ukisikia watu wanasema, ewe shetani, nakuchukua, nakutupa, nakutupa hell. I throw you to hell. Time yake bado haijafika. Lakini wakati upo, moto upo ukienda pale. Lakini bado wakati wake haujafika wa kutupa pale. Kwa hivyo hell hakuna kitu kiko pale, kilichopo pale ni moto ambao unawaka. Lakini Hades ambao ni kuzimu, pale ndio sasa mashetani ama makao makuu ya shetani huwa ipo. Kwa hivyo shetani alitupwa hata nchi. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo 12, fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7 hadi 12. Kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7. Sijui leo nitakimbia kimbia namna gani, kwa sababu leo lazima tushambulie kuzimu ya baharini kwa jina la Yesu. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kumbe hakutupwa peke yake, alitupwa pamoja na malaika zake. Kwa hivyo wakati alikuwa anataka kwenda kupindua utawala wa Mungu Yehova, alikuwa na malaika zake. Hakuwa peke yake, alikuwa na kikosi cha malaika ambao ni waasi, na ndio alitupwa pamoja naye. Sasa ukiendelea, maandiko inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Yaani alipotupa mpaka mbingu angalau kukatulia. Yaani mpaka mbingu yenyewe wanasema shangilieni enyi mbingu, kwa sababu vita vimeondoka, kwa sababu yule mwovu ameondoka, aliyekuwa anawataabisha kule, aliyekuwa analeta vurugu mbinguni ameondolewa. Sasa alipoondolewa mpaka mbingu linashangilia. Ndio unaona sasa hivi mbingu limetulia. Lakini sasa tatizo ni kwamba akatupwa hapa nchini. Ndio unaona sasa maandiko inasema ole wa nchi na bahari. Maanake sasa nchini kuna kuzimu, sasa kuna makao yake makuu hapa. Bahari nayo tena kuna kuzimu. Ninasikia maandiko inasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu yule mwovu sasa alikuwa ibilisi ametupwa kwenu. Sasa hapa ndio unataka utajirikie. Utatajirika namna gani akiwa ametupwa hapa? Hapa ndio unataka uolewe na ukae vizuri. Hapa ndio unataka uoe na ukae vizuri. Hapa ndio unataka umiliki nyumba Robinson. Hapa ndio unataka upike ugali yako mzuri na nyama hapa hapa hapa. Akiwa ndio ametupwa hapa kihalali, sasa yeye anamiliki hapa. Alishatupwa hapa, anamiliki sasa. Ndio unaona kuna vita. Usipopigana huwezi ukamiliki kitu duniani. Usipopigania familia, ndio unaona kuna ushetani mwingi ambao unaendelea. Usipopigania familia itaishi kuhangaika. Usiposimama vizuri, hata wewe mwenyewe ujipiganie, utaishi na matatizo matatizo. Kwa nini? Kwa sababu yule muovu tayari yuko hapa anamiliki. Yaani actually sisi sasa hapo umekaa sitting room yake shetani sasa. Umekaa kwa sitting room. Unataka upike ugali pale, unataka upike karanga yako pale, lakini ni sitting room yake. Atakuruhusu kweli? Mpaka akupige kweli? Mpaka akuingie bila atakuangamiza. Kwa sababu gani? Unajaribu kujaribu kutawala, lakini hataki. Tayari ni mtawala pale, ashatupwa. Aha. Ukiangalia sasa kuzimu sasa ni kwenye nchi.
Ni baharini na angani. Kwa hivyo najaribu kwenda haraka kwa sababu ya muda wetu. Kwa hivyo kuzimu unaweza ukasema ni makao makuu hapa duniani ya utawala wa giza. Hiyo ni kuzimu. Nasema ni mahali hapa duniani, yani ni utawala ambao utawala wa giza unakaa pale. Kuzimu pia unaweza sema ni makao makuu ya utawala wa giza hapa duniani. Unaweza pia ukasema ni makao ya mashetani wote ndio wanakaa pale kuzimu. Yaani walipotupwa wakaweka utawala wao pale, alafu kuna area ambao wana control from. They control from Hades, sio from hell, kutoka kuzimu. Kuzimu pia unaweza sema ni mahali ambapo watu wote waliokufa katika dhambi wanakwenda na kutunzwa wakingojea kwenda jehanamu. Mtu ambao alikufa katika dhambi, hakuwa ameokoka, alikuwa mlevi, alikuwa msinzi, alikuwa msengenyaji, alikuwa mwizi, alikuwa msherati. Mahali akifa tu, hakuwa na Yesu, anaendanga kuzimu. Alafu roho zao zinatunzwa pale. Ile ni shimo yani. Huwa tunasema ni shimo ambao halina kina. Yaani unapata mtu anaweza kukwambia niliota ndoto, yani nilikuwa najipata niko shimoni. Unamuuliza ilikuwaje? Anakuambia unajua nilijipata kwa shimo kubwa, shimo liko na giza sana ndani. Hapo nikajipata nateremka nateremka nateremka. Unaona anasukia kabla hajaenda mbali. Unapata unamuuliza ilikuwa kwaje? Anakuambia ilikuwa na giza sana. Ukimuuliza unataka kurudi pale, anakuambia hapana. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio kuzimu, hiyo ndio makao makuu ya mashetani. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya kuzimu na hell. Kwa hivyo hell ni mahali ambapo kuna moto ulioandaliwa mashetani na mashetani na malaika zake. Ukiangalia shetani huwa ana control sasa dunia yote kutoka kuzimu. Ana control kutoka pale, hii ndio control point yake. Ukiangalia sasa Yesu mwenyewe hakupuuza haya mambo. Alikuwa anajua ya kwamba shetani ni mtawala kweli. Na hata alipokuja kwake alikuwa anajua siwezi nikabisha kwa sababu huyu ni mtawala yenyewe. Ukiangalia kitabu cha Yohana, na nisome maandiko machache tu. Yohana 14 na mstari wa 30. Yohana 14 na mstari wa 30. Naenda hivyo kwa sababu nataka tujifunze polepole, kisha ukishambulia unajua unashambulia nani sasa. Ujue unayemshambulia amekaa sebuleni, amekaa hapa, ndio mmiliki wa hapa, lakini wewe unataka utawale. Yohana 14 na mstari wa 30, maandiko inasema kitu hapa. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Unaona, huyu ni Yesu. Hakubisha, alisema lakini mimi alikuwa anataka kwenda mbinguni, lakini anawaambia wanafunzi wake, mimi sasa vile mnaniona sitasema mambo mengi nanyi, kwa sababu yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Ilikuwa just before Yesu asulubishwe. Alikuwa anajua huyu ni mkuu wa ulimwengu wote. Ukiangalia pia Yohana 16 na mstari wa 11 pia uko na jambo pale inasema. Maandiko inasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Haya ni maneno ya Yesu, mkuu wa ulimwengu huu. Ukiangalia pia Yohana wa kwanza pia iko na maneno inasema kuhusu mkuu wa ulimwengu huu. Kwa hivyo shetani ni mkuu wa ulimwengu huu. Alafu sasa mtu mwingine anakwambia najua hana nguvu. Mkuu wa ulimwengu huu akose nguvu? Kwa nini hulali vizuri kama hana nguvu? Kwa nini haujamiliki kiwanja kama hana nguvu? Kwa nini haulali vizuri kama hana nguvu? Thubutu siku moja kulala bila kuomba ujue ana nguvu kweli. Kwa hivyo ana nguvu huyu. Lakini zaidi ya yote tunajua kwamba pale msalabani Calvary tumeshapewa mamlaka, na tukimtisha kweli anatii kwa jina la Yesu. Amen. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Kuna maeneo nne ambayo shetani huwa anatawala hapa duniani. We normally say there are four pillars of the world. Kuna politics, kuna economy, kuna religion na kuna military. Hii maeneo yote shetani huwa anatawala.
Lakini sasa leo nataka niongee kuhusu utawala wake kwenye eneo la bahari. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 12, the book of Revelation chapter 12, Ufunuo 12 na mstari wa 12. Kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 12 nilikuwa nimesoma, lakini ninataka nisome tena ndio uweze kuelewa vizuri. Inasema ole wa nchi na bahari. Ole wa nchi na bahari. Tuangalie mstari wa 12, sio pale mbele. Mstari wa 12 inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ole wa nchi na bahari. Kwa hivyo alipotupwa hapa nchini, pia bahari alimiliki. Ndio unaona Mungu pale mbinguni anasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu huyo ambaye alituletea ghadhabu huku mbinguni, aliyetuletea vita, sasa ametupwa kwenu. Maanake mjuane naye sasa. Aha, ukiangalia pia Ufunuo 20 na mstari wa 13, tunaongelea bahari sasa. Bahari. Revelation chapter 20 and verse 13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Unaona pia bahari ikawatoa wafu wake. Jaribu kuimagine bahari inawatoaje wafu wake. Kwa hivyo bahari sasa imekuwa tena na kuzimu yake. Kwa hivyo kuna watu sasa ambao wewe utafikiria wako kwenye mashimo fulani, pengine kwenye milima ama kwenye mabonde, lakini kumbe pia wako kwenye bahari, wameshikiliwa kule baharini. Maana kuna kuzimu ya baharini ambayo ina uwezo wa kushikilia maisha ya watu, lakini siku inakuja ambao ndio hii maandiko inasema ole, inasema bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, kwa sababu bahari huwa inasikia. Maandiko inasema na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Mauti na kuzimu, hii ni roho tu. Mauti ni roho, kuzimu ni roho. Ukiona mtu ako karibu kufa, ufunge ile roho, inaachia. Kwa nini? Inasikianga. Ndio ukiona kwenye kitabu cha Ufunuo nafikiri ni 6, unapata kuna mahali maandiko inasema kwamba na nikaona mauti na kuzimu akiwa anapanda farasi. Unaona mauti inapanda farasi, naye kuzimu anafuatana naye, manake ako na miguu, ako na mikono, ako na ile uhalisia wa mwanadamu. Anaweza akapanda, anaweza akashuka, anaweza akapanda farasi. Na tunaona hapa pia bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Siku inakuja ambao bahari itaachia watu. Yaani tuko nyakati ambao tunazita za ufufuo na uzima duniani. Saa yaja, saa ipo ambao waliomezwa na bahari, lazima bahari itawatapika na itawaachia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukiangalia pia Kutoka 7 na mstari wa 13, utapata pia kuna mtu fulani ambao alikuwa anajua siri ya bahari, anaitwa Farao. Kitabu cha Kutoka utapata Farao naye alikuwa anajua siri ya bahari. Alikuwa kila asubuhi kabla hajafanya kitu, Farao alikuwa mfalme, anajua siwezi nikaongoza taifa ovyo ovyo nikiwa mtu wa kawaida. Kwa hivyo alikuwa anaenda baharini ndio akachukue nguvu. Alikuwa anaenda mtoni. Sasa nataka tuangalie kitabu cha Kutoka 7 tuone ilikuwaje nayo. Ndio uone kuna bahari sasa. Ukisikia tushambulie bahari, ujue kuna kuzimu ya bahari pale. Bahari na kuzimu, bahari na uwezo wa kushikilia maisha ya watu, bahari na uwezo wa kushikilia utajiri wako, bahari inaweza ikashikilia ndoa yako, bahari inaweza ikakontrol economy yako, lakini usipoipiga vizuri utaishi kuhangaika. Kwa nini? Umepiga kuzimu ya angani, umepiga ya ardhini, lakini ya baharini umeiachia. Kama huku watu wengi huwa hawajui ya kwamba kuna kushambulia bahari.
Najua tukushambulia anga, lakini tutajifunza pole pole mpaka tutafika mahali husika leo na siku nyingine na nyingine. Kutoka 7:15 mstari wa 15, maandiko inasema mwendee Farao. Huyu Bwana anamwambia Musa, nafikiri nianze mstari wa 14. Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mwendee Farao asubuhi asubuhi, tazama atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye, na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako. Anajua huyu mtu akienda baharini, Musa aende kumfuatilia akiwa ameshatoka pale, hatamweza, hatamsikiza. Kwa nini? Akishaenda kule mtoni kwenye maji, anakuja na nguvu mpya. Kuna watu wanaenda kuzimu ya majini ili wakachukue mali, wakachukue nguvu ili waweze kucontrol. Na hiyo ipo, uamini usiamini, ipo. Najua mama fulani ambao walikuwa wa taifa lingine ambao walikuwa wanapenda kwenda sana. Mume wake akawa anaona rafiki yake anapenda, rafiki yake akawa anaendelea vizuri sana. Kwa hivyo yule mzee alikuwa mzee mzuri wa kanisani, na walikutana kanisani. Akamwambia, jamani bwana, rafiki yangu naona unaendelea vizuri sana na maisha yako naona inaendelea vizuri, lakini yangu inaendelea ikiwa mazito mazito mazito. Ambia ningetaka unisaidie ndio na mimi maisha yangu angalau inuke. Ile watu walikuwa wanakutana, unaona mbona jamaa huyu anaendelea vizuri, lakini mimi kwangu naendelea vibaya, yani na niko na matatizo yani ya familia, niko na yani maisha imekuwa magumu. Kwa hivyo baadaye mzee akakuwa anafuatilia urafiki yake sana, ndio amsaidie. Kwa hiyo mzee akamwambia, usijali, mimi nitakusaidia, lakini nitakuonyesha siri. Kwa hivyo sasa walikuwa wanaongea wawili kama marafiki. Sasa siku moja, kwa sababu huyu rafiki alipasisi sana, anataka huyu rafiki yake amsaidie ndio na yeye ainuke maishani. Akamwambia sawa, tunaenda siku fulani. Kwa hivyo akapanga safari, jioni wakakutana. Akamwambia nataka nikupeleke mahali na najua maisha yako itabadilika. Kwa hivyo alienda, wakaenda wakachukua mayai tu, no mayai. So wakaenda mpaka mahali kuna mto, sitataja kwa sababu ya mazingira. Kwa hivyo alienda wakachukua mayai jioni hiyo, wakaenda pale kwa ule mto. Yule mzee akamwambia yule rafiki yake, fanya hivi, mimi vile utaona nitafanya ufanye hivyo. Wakamwambia, unaona vile tumefika hapa, mimi natupa mayai ndani na nikitupa naruka ndani. Kwa mzee akamwambia, ai, sasa itakuwaje? Anaogopa, anafikiria akitupa mayai yaingie atakunywa maji afe. Akamwambia hapana, usiogope, wewe utafanya vile nimekwambia. Kwa hivyo yule rafiki yake yule mzee akatupa mayai ndani ya mto, baadaye akaingia. Na yule rafiki yake kwa sababu amekubali kutii, naye akachukua yai yake naye akatupa na akaruka ndani. Yaani ameruka vile anazama ndani, kabla ya kichwa kuzama ndani anajipata ako dunia nyingine. Yaani ulimwengu kabisa kama huu, hakuna maji, hakuna nini. Akapata kule kwanza kuna viumbe na kuna watu kawaida, majengo, barabara, kila kitu kama hapa tu. Wakakaribishwa pale, baadaye wakaenda sasa kwa shetani mwenyewe. Akasema wanasema kule tunataka kumuona mkuu. Kienda pale useme shetani anapigwa viboko. Wanasema tunataka tumuone mkuu. Kwa hiyo jamaa naye alipofika pale akaulizwa, wewe unataka nini? Sababu lazima uulizwe. Sasa yeye hakujua, akasema mimi nataka nimuone shetani. Hakuwa anajua anatakiwa kusema nini. Kwa hivyo kwa kusema ile kukawa kama kumepata earthquake pale. Kwa hivyo shetani akatoka amekasirika, kichwa yenyewe ni kama ya yai, kadogo tu kama yai, lakini huku chini ni chitu kubwa. Yaani kitembea unasikia mtetemeko yani. Baadaye amekasirika akasema, ni nani huyo? Ni nani huyo anaitana hivyo? Kwa hivyo yule jamaa wale ambao walikuwa wanalinda pale akasema ni huyu. Ikasemekana kwanza adhibiwe kwa sababu ya kumuita ile jina. Sasa hii jamani, sasa itakuwaje? Nini nini nini? Baadaye ameadhibiwa kweli, alafu baadaye sasa Akaulizwa unatakaje? Akasema unajua mimi nataka unisaidie. So msaada wake alikuwa familia yake iinuke, anataka akae vizuri kama mwenzake. Kwa hivyo instructions zilikuwepo. Lakini sasa huyu jamaa ambao amepelekwa kule, kumbe alikuwa mtu wa kanisani na alikuwa anaomba sana. Yaani alikuwa anaomba sana kanisani. Alikuwa anajua nafunga mashetani, napiga mashetani, nafyeka mashetani. Kuna watu wanajua kuomba hata ingawa wao hawajui majeshi. Kuna watu wanajua kupigana. Najua mtu anajua kupigana. I bind you Satan, I bind you, I destroy your kingdom. Na kweli ukisema ile maneno yanatenda kazi. Kwa sababu yale maneno ni roho. Ukiyatoa tu ni roho. Yaani ukisema fyeka wanafyekwa, ukisema chinja wanachinja. Sasa yule jamaa akawa tangu Sunday school. Na mimi nakumbuka mpaka tangu Sunday school wewe kuna wimbo ulikuwa unaimba pale ambao unataja Yesu, unataja damu ya Yesu. Unajua hiyo maombi yako imefanya mambo mabaya namna gani hapa. Sasa baadaye akaambiwa anataka kutembezwa. Kwa hivyo akatembezwa kwenye ward. Ward kubwa sana, kubwa, mbali na mbali. Kule kwenye hiyo ward wale wamekaa pale ni watu kabisa, lakini ni wale ambao wanafanya kazi kwa ufalme wa shetani. Napata mtu mmoja hana kichwa, mwingine hana jicho, mwingine hana pua, mwingine yani wameumizwa sehemu kubwa kubwa. Akaambiwa sasa, sikiza. Hii unaona hii kazi yote hii yote ni wewe. Wewe ulikuwa mmoja wa wale walikuwa na haribu. Unaona vile umefanya fanya hivi, alafu umejilete hapa. Leo ndio mwisho. Sasa kuanzia leo wewe ndio utabaki hapa, ndio utunze hawa watu. Hawatunze sasa. Kwa hivyo aliporudi pale, aliporudishwa pale, yule aliyemleta akaambiwa sasa enda kule uambie mke wake atafute mume mwingine, huyu ni kwa heri. Sasa yule mzee sababu yeye amezoea kwenda kule, yeye akarudi, yule akabaki pale. Sasa wamekaa, yule mke wa yule mzee ambao hakurudi akawa anamuona kanisani, akamwambia jamaa, rafiki yangu, kwani nini? Wapi mume wangu? Kwa sababu anajua walienda na yeye. Kwa hivyo alimfuata kama mara mbili mara tatu. Mzee yule akaona hapana, huyu mama wacha nimwambie. Akamwambia sasa, kama unataka nikupeleke kule yuko, nitakupeleka. Lakini mwanzo alikuwa anamwambia ako na assignment hakumaliza. Assignment. Ehe. Akamwambia sasa mimi niko tayari unipeleke huko. Kwa hivyo yule mama wakaandaa siku akapelekwa. Mama ungefikiria ni mtaalamu kweli. Walifika pale wakatupa mayai kama vile aliinstructiwa na yule mzee, baadaye wakaruka. Cha kushangaza sasa, walipofika kule sasa, alipoingia tu na kukaa, wa kwanza alipoona ni mume wake ametundikwa pale, crucified pale mbele, yaani amepigwa msalaba tu kama vile Yesu alikuwa crucified, naye amesulubishwa pale upside down, sio kichwa juu. Huyo amesulubishwa kichwa chini, miguu juu, upside down. Yule mama hakuamini, analia, anashindwa sasa nifanyeje? Akaambiwa mama, wacha kulia, hapa hakunanga kitu inaitwa huruma. Jamani, singemforgive, zamani singemsamehe. Akaambiwa ni nini hiyo inaitwa hivyo? Sababu hata hawajui forgiveness ni nini. Ni kama jela. Ukienda jela uende Kamiti kule ndani, mfungwa ambao umefungwa kifungo cha maisha, yaani ukienda pale ati yule mfungwa anasema I'm sorry. Hawajui sorry nini? Haipo. Yaani ni kuzimu ingine. Baadaye yule mama akaambiwa sasa, mama wewe rudi duniani, wewe tafuta mume mwingine, wewe ukae vizuri. Baadaye akapewa pesa nyingi sana. Pesa, alipewa pesa nyingi. Aliporudi akaenda akaanza duka. Akawa na duka kubwa sana pale Zambia, lakini kwa eneo fulani kubwa. Ameshasahau hiyo mambo. Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba bahari kuna kuzimu. Kwa hivyo watu huwa wanaenda kule kutafuta utajiri. Unaweza pata kuna wengine huwa wanaenda juu kwenye mwezi, ndio tunaitanga angani. Kule nani yuko anayetawala ni malkia wa anga, lakini shetani yule yule. Kuzimu ya baharini naye kuna mtawala wake, lakini anaitwa Leviathan, ila ni shetani yule yule. Nchini na vile vile ndio huyo sasa. Okay, sasa ukiangalia Farao yeye alikuwa anajua ni Nisipoenda majini siwezi nikaongoza watu. Nataka nikwambie, huwezi ukawa kiongozi ukiwa huna backing powers. Hata rais unayemuona ili awe anabakiwa na Mungu sana, yani anapenda Mungu sana. There must be some forces that is standing with you. Forces that is putting you in power. Yani uweze kutawala, lazima kuwe na nguvu fulani ambazo zimekuweka pale. Na hizo nguvu ndio zinakuweka pale, ndio zina uwezo wa kukuondoa, ndio zina uwezo wa kukuweka kwenye utawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Farao yeye kuna nguvu za giza kutoka kuzimu ambazo zimemweka kwenye madarakani. Ndio unaona kila asubuhi alikuwa anaenda majini ndio apate nguvu aweze kutawala taifa la Misri. Sasa ukiangalia pia Kutoka 8 na mstari wa 20. Kutoka 8 na mstari wa 20, tunataka nayo tusikie inasema nini. Kutoka 8, fungua Biblia yako, Kutoka 8 na mstari wa 20. Maandiko inasema, Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao, angalia atoka aende majini. Kamwambia Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi. Unaona kuna nguvu fulani ambayo anaenda kuchukua kule. Ndio unaona sasa ukifuatilia kwenye kitabu cha Kutoka mpaka wakati Mungu anaachilia, yani anatumia Musa. Musa anapiga vumbi inageuka inakuwa chawa. Wale chawa wanakula wana, yani wa Misri, lakini Farao yuko pale ameshikilia. Kwa nini? Kuna nguvu fulani ambazo zinamshikilia ambao hawezi akakubali kuachilia watu waende wakamtumikie Mungu. Yaani yuko pale amekauka, yani ni kama ile jiwe ngumu ambayo halivunjikangi, hata likinyeshewa yani liko pale limekauka, hawezi akaachilia. Unapata mpaka vyura, yani vyura vikatengenezwa vikaingia mpaka nyumbani, vinapanda mpaka kitandani, viko jikoni, viko kwa sufuria, viko kwa vyombo, lakini Farao yuko pale anasema siwaachilii mimi. Mara inafika mahali anasema na sasa naona niwaachilie. Wakati kulitokea boils, boils ni zile majipu yale. Majipu yale Musa alipiga vumbi kageuka ikawa majipu pale. Yale majipu yakashika kila mtu. Unajua majipu yana maumivu sana. Kwa Kiingereza tunawaita boils. Hiyo hujaishikwa na jipu, huwezi ukajua maumivu. Jipu ni hatari, likikushika hulali yani. Sababu linaumanga mwili mzima, alafu unasikia lina ndunda ndunda kama moyo. Ndani lina ile pasi ile. Kwa hivyo wale watu wa Misri wameshikwa na majipu wote, lakini Waisraeli wale Wayahudi hakuna mtu alikuwa naye, mpaka ng'ombe, mpaka watoto, mpaka watu wa mfalme Farao, hata yeye mwenyewe ako nayo, lakini yuko pale. Baadaye akasema jamani, msihi Mungu angalau atuachilie. Akafika mahali akasema naona sasa uende, wacha wasiende, lakini wanaume tupu, wanaume peke yao waende wakamtumikie Mungu. Lakini ni kwa nini? Kuna nguvu fulani ambao zimekaa pale zinasema Farao wacha kwanza wakakae, watumikishe kwanza, usiwaruhusu waende kwanza. Ndio unaona hana nguvu, hana haraka ya kusema waende, mpaka Mungu akatoa kichapo cha kipekee akawaua wa firstborns wote, kuanzia wa mfalme Farao mpaka watoto wa ng'ombe, wa mbuzi, yani wa paka wote, mpaka wa mbwa, firstborn wote wamekufa. Kwa hiyo hakuna mtu angeenda mazishi kwa mwingine, hakuna mtu angeita harambee kwa mwingine, haipo, sababu kila mtu amefiwa. Yani firstborn wote wamekufa. Hata kama ni mtu ambaye ameolewa na ni firstborn, huyo unapata naye amekufa, firstborn wake naye amekufa. Kwa hivyo kila mahali, kila nyumba ilikuwa na kifo. Farao akaangalia hivyo akasema, hapana, sasa naona niwaachilie. Kwa nini? Kuna kichapo fulani ambao Mungu ameachilia kimetingiza kuzimu ya baharini, imesema sasa waachiwe sasa. Na jioni ya leo tutaipiga bahari, tutapiga kuzimu ya bahari kwa nguvu za msalaba wa Yesu, na itaachia maisha ya mtu hapa, itaachia miguu ya mtu hapa, itaachia safari ya mtu hapa, itaachia bahari, baraka za mtu hapa, katika jina Usifikirie pia hao viongozi, unaona mtu anaamka tu kutoka kwa usingizi anafanya sasa niongoze watu wa Kiambu. Utaliwa siku hiyo. Haiwezekani. Huwezi. Hata mchungaji lazima naye ajiweke sawasawa na Mungu. Tunaona kuna wachungaji wengine, kama juzi nilikuwa nafurahishwa na mume wangu anasikia wakiongea hapo kwa simu, akipewa story na dada fulani, anamwambia kule kuna mahali walikuwa wameenda kuombea mama fulani, lakini sasa akawa anaambiwa, unajua hiyo familia kuna nabii wa hiyo area na ndiye anajulikana sana. Alipoenda wakaombea yule mama, ni nabii mwanamke. So alipoenda kuombea yule mama, ile tatizo ilikuwa na yule mama, kwa sababu yule mama alikuwa na tatizo, ile tatizo ikahamia kwake. Kwa hivyo sasa yule mama yeye ambao ni mgonjwa, ni mgonjwa kweli, lakini tatizo limejifotokopi copy paste kwa huyu mwingine. Sasa wakuwa wanasema hata yeye amelazwa hospitali. Ni nabii lakini amelazwa hospitali. Kwa nini? Alienda kupigana na adui ambao hamjui. Pengine ameenda na mandude yake ama nguvu zake pengine za kishetani ama za Mungu, lakini kidogo tu. Pengine ni nabii haombi, pengine yuko tu, lakini madhabahu yake dhaifu. Kwa hivyo akijaribu anapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Musa anaambiwa na Mungu, kimbia kabla Musa, kabla Farao hajaenda baharini, hajaenda majini, kwa sababu kuna kitu ambao alikuwa anaendea majini. Ukiangalia Isaya 27 verse 1. Isaya 27 verse 1. Leo nachukua dakika zenu kidogo. Isaya 27 verse 1. Kwa nini? Kwa sababu leo lazima tushambulie katika jina la Yesu Kristo. Isaya, the book of Isaiah chapter 27. Fungua Bible yako, fungua Isaya 27 na mstari wa kwanza. Na inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, utamwadhibu Leviathan, nyoka yule mwepesi, na Leviathan nyoka yule mwenye kuzonga zonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Unaona, anaitwa Leviathan, ndio yule yule anaye control bahari, ndio mtawala wa baharini, anaitwa Leviathan, joka yule mwenye kusonga zonga, joka mwepesi mwenye kusonga zonga. Ndio unaona kuna watu wakifanya kazi ya pirate, yani kule baharini wanatajirika kweli, sababu ana control meli zote ambazo ziko baharini, ana control boats zote ambazo ziko baharini. Pia anasema wewe pita, ukiweka boti yako pale utapata kitu ama utaifunga biashara. Kwa nini? Bahari anamiliki ile. Anaitwa Leviathan, lakini ni shetani yule yule. Aha. Pia Ayubu naye pia amemgundua yule. Ayubu, ukisoma kitabu cha Ayubu, naye kuna maneno naye Ayubu anasema kuhusu yule yule mtawala wa bahari. Ayubu, ukisoma Ayubu, kitabu cha Ayubu 3, the book of Job chapter 3, naye kuna maneno naye Ayubu anayasema. Ayubu 3 na mstari wa 8, kuna maneno naye anasema na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Leviathan. Ni maneno ya Ayubu hiyo. Anasema na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Leviathan. Kumbe anaweza akaamsha huyo. Akiamshwa anafanya mambo, lakini ukimdhibiti anaachia. Bwana Yesu asifiwe. Aha, unapata pia kwenye kitabu cha Zaburi 74, naye iko na mambo yake pale. Zaburi 74. Tunataka tuone huyu anayetawala bahari zaidi. Zaburi 74 mstari wa 14. Psalms chapter 4 and verse 14. Maandiko inasema, wewe uliviseta vichwa vya Lewiathan awe chakula cha watu wa jangwani. Wewe uliviseta vichwa vya Lewiathan awe chakula cha watu wa jangwani. Unaona, ni yule yule joka ambao anakaa baharini anaitwa Lewiathan. Aha. Lakini pia unaangalia kitabu cha Ufunuo 10. Ufunuo 10. Ninaenda kumalizia sasa ili tumshambulie leo, tumpige sawa sawa. Ataachia mali za watu, ataachia maisha ya watu, kwa sababu ni unaona wakati mwingine ukiongea watu unasikia mtu unamuuliza umetoka wapi, anakwambia nimetoka baharini. Bwana, huko hakuna bahari, umetoka toka wapi baharini? Manake bahari inaweza ikatunza watu, lakini leo tutaishambulia sawa sawa. Kuna watu itaachia leo kwa jina la Yesu. Kuna biashara itaachia leo kwa jina la Yesu. Kuna akili leo ambayo inatumika baharini itaachia leo katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 10 na mstari wa kwanza na wa pili. The book of Revelation chapter 10 verse 1 to 2. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa miguu yake kama nguzo ya moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Nataka umaka hapo. Alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Lakini ukiangalia maandiko pia, ukiendelea pia inasema akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari. Huyu ni malaika. Kwanza ni nini imesikika? Kuna baragumu ambayo imepiga. Baadaye malaika ambao ametoka na kitabu kidogo kimefunguliwa, akatoa mguu wake akaikanyanga bahari. Maana kukanyanga bahari ni nini? Anakanyanga na mguu. Tunataka tuangalie. Aha. Alafu amekanyanga bahari, akaweka mguu wake wa kuume. Mguu wa kuume ni mguu wa nguvu ule. Ni mguu wa kutisha ule. Ni mguu wenye nguvu ule. Aha. Nao wa kushoto juu ya nchi. Kwa hivyo tunaona malaika hapa amekuja na kitabu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo hapo mbele utapata kwamba kuna mahali pale imeandikwa na malaika, nami nikasikia sauti. Nikasikia sauti kuu na kukawa na kilio kikubwa, kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye angeweza kukifungua kile kitabu. Huyu ni Yohana, huyu ni Yohana anasema, aliyeandika kitabu cha Ufunuo. Anasema kulikawa na kilio mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kule mbinguni wanaulizana, jamani, ni nani ataweza kukifungua hiki kitabu? Ni nani? Lakini baadaye akasikia sauti inasema, usilie, maana kwa sababu yupo aliyechinjwa, ndio mwana kondoo yule. Sasa hapa ana uwezo wa kukifungua kile kitabu, naye ni mwana kondoo. Na jioni ya leo tunajua kwamba tunaye mwana kondoo ambaye ni Bwana wa mabwana, ambaye ni mzee wa siku, ambaye alikuwa mwanzo kabla ya mwisho, ambaye ana uwezo wa kuidhibiti bahari, na bahari leo itaachia watu, itaachia mali, itaachia baraka, itaachia utajiri kwa jina la Yesu. Itaachia leo kwa jina la Yesu. Kwa nini alipatikana aliye na uwezo wa kukifungua kile kitabu? Ndio unaona maandiko inasema ya kwamba na nikaona malaika naye akaja amekifungua kile kitabu. Manake amepewa ruhusa wa kuikanyaga bahari. Na jioni ya leo sisi tumepewa mamlaka, maana maandiko inasema chochote utakachokifunga hapa duniani kitafungwa na mbinguni, na kumeandikwa tena ya kwamba tazama, nimewapa ufunguo za ufalme wa mbinguni. Chochote utakachokifungua hapa duniani kitafunguliwa na mbinguni, ukikifunga hapa duniani kitafungwa na mbinguni. Jioni ya leo tutatumia mamlaka Andiko la mwisho, alafu tutaenda sasa kushambulia kwa damu ya mwana-kondoo. Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari wa kwanza. Ufunuo 21 na mstari wa kwanza. Yaani leo kuna ushindi mkubwa kwa jina la Yesu. Yaani ninaona leo kwenye ulimwengu wa roho, ninaona malaika ambao wametoka juu, ambao ameweka mkono wa mguu wake wa kuume, amekanyanga bahari na mguu mmoja, na mguu huu mwingine amekanyanga nchi. Amesema leo ya kwamba leo ni siku ya kudhibiti bahari, ni siku ya kuambia bahari, ewe bahari, sikia sauti ya mwana kondoo, ewe bahari uliyeshikilia ndoa, ewe bahari uliyeshikilia uchumba, ewe bahari uliyeshikilia biashara, leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, sikia sauti ya Yesu Kristo, sikia sauti ya mwana kondoo, achia watu wetu, achia maisha ya baba yangu, achia maisha ya ndugu yangu, achia leo, ataachia kwa jina la Yesu. Shakara bokoshia raba. Yaani sikia hata sitaki kuendelea, nataka sasa tusimame kwa sababu nataka tushambulie kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Nilikuwa nataka kuendelea lakini nasikia Roho Mtakatifu anasema bahari tayari imedhibitiwa. Nasikia mbingu inasema ya kwamba malaika leo ameshakanyanga bahari. Ni wakati wa kulazimisha bahari iachie baraka, iachie watu wetu, iachie iliyowameza, iachie. Shara bokotoni mayaraba. Isakatara baba baba baba. Yara bo shakara baba baba baba. Ira katara baba baba baba. Yara katara baba baba baba. Yara baba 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 baba. Ishara baba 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 baba. Ewe bahari leo lazima uachie watu wetu, lazima uachie biashara, lazima uachie biashara, lazima. Shara bokotoni mayaraba. Shika sadaka yako, nataka tumtolee Mungu sasa, alafu baadaye tutashambulia pamoja katika jina la Yesu Kristo. Nataka ushike sadaka yako, niambie wewe sadaka leo nakupa jina ya kwamba leo wewe ni wewe sadaka nakupa jina ya kwamba wewe ni silaha leo, wewe ni silaha ya kushambulia bahari, kwa sababu kila sadaka iliyoletwa madhabahuni ilikuwa na jina. Leo sadaka ya leo tunaipa jina ya kwamba wewe sadaka leo ni silaha ya kushambulia bahari, na bahari leo lazima iachie kwa jina la Yesu. Baba Mungu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, naamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Naomba Bwana ubariki mtu huyu aliyeshika sadaka yake na amekuletea kwenye madhabahu hii na moyo wa kupenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Damu ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Imba damu, damu Nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Unaona, ni yule yule joka wa baharini, ni yule yule ambaye anaitwa mnyama anayetawala bahari. Lakini jioni ya leo tunaenda kumtisha, tunaenda kumshambulia, tunaenda kumponda ponda, tunaenda kumwambia wewe Lucifer unayevaa sura ya Lewiathani, leo tunakushambulia, leo tunakuteketeza, leo tunakuangamiza katika jina la Yesu. Nataka sasa ujiandae, nataka sasa dakika 2, anza kuomba sala ya toba mbele za Bwana katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ee Baba wa mbinguni, na kuomba jioni ya leo unisamehe makosa yangu yote niliyoitenda kwa kujua au kwa kutokujua. Nisamehe ee Bwana Yesu, nisamehe, nitakase leo, nisafishe na damu yako takatifu katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe, amen. Naona makao haya, huyu shetani tu ndiye anaitwa Antichrist. Kwa Kiingereza tunamuita Antichrist, ndiye anatawala baharini, Antichrist. Huyo huyo ndiye anaitwa Antichrist. Yule anayetawala nchi anaitwa nabii wa uongo. Amevaa sura ya mchungaji, sura ya nabii, lakini ni nani huyo? Nabii wa uongo, mtawala wa nchi. Wangani ni malkia wa anga. Huyo amevaa sura ya mwanamke yule yule, lakini ni shetani yule yule. Sisi ambao tumejifunza kidogo, lakini kuna siku naandaa fundishe kuhusu sheria mbili za rohoni, ujue kwamba shetani anaweza akavaa maumbo. Naweza kuwa unatembea hivi na katoto haka kadogo hivi kametoka wapi? Na mpaka unakapenda kazuri kanapendeza, lakini kumbe shetani yule kavaa sura ya mtoto yule, lakini ni yule yule. Leo tunaenda kushambulia sasa pamoja katika jina la Yesu. Nataka tuachilie makombora yetu baharini leo. Nataka tuachilie makombora yetu leo baharini. Yaani sio kwingine, lakini baharini leo tunataka tuachilie makombora pale katika jina la Yesu. Maana nini? Wewe ni silaha. Maandiko inasema wewe silaha zangu na rungu langu la vita. Kwa wewe nitavunja vunja falme, kwa wewe nitaharibu falme, kwa wewe nitavunja vunja farasi na mpanda farasi, kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Nafikiria kwa sababu tuko mbali mbali hatusikiki, ningeomba tuwe pamoja kwanza, tuombe, turudie pamoja, alafu ndio tupate nguvu sasa za kufyeka, kila mtu asambae sasa baadaye. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninavaa uweza, navaa mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaliteka nyara bahari yote kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, wewe usilaha zangu na rungu langu la vita. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa msaada wa Bwana nalifagia jeshi, kwa msaada wa Bwana naruka ukuta. Kuanzia sasa kama silaha za Bwana naachilia makombora kwenye bahari, kwenye makusanyiko ya maji mengi, naachilia moto leo, naachilia makombora, naachilia makombora, naachilia makombora. Ewe bahari uliyeshikilia maisha ya watu, uliyeshikilia biashara, uliyeshikilia ndoa, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, na kushambulia, na kushambulia, na kushambulia. Ewe joka mwenye kusonga songa, ewe joka mwepesi, na kuponda, na kupasua, na kuteketeza, na kuangamiza kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Anza kumshambulia sasa. Yara baba, ishara baba, nashambulia leo, maana malaika leo amekanyanga kwenye mkoa mguu wako wa kuume, amekanyanga bahari. Anza kuidhibiti bahari sasa. Ishara baba, yara baba, mashetani wote mnayetawala bahari leo, na wakusanya leo kwenye ulimwengu wa roho, na wateketeza majini wote, majini wa Arabuni, majini wa kiume, majini wa kila aina, leo nawashambulia. Yara baba.
Kupanga kichwa na jeshi lako lote unaotawala nalo baharini na kwenye mito mingi na wakusanya leo kwenye ulimwengu wa roho. Mimi ni mwali wa moto. Imeandikwa kwa habari za malaika wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake mwali wa moto. Leo naingia kwenye ulimwengu wa roho kama mwali wa moto, nawateketeza leo, nawateketeza leo, nawateketeza leo, nawateketeza.
Nawasha moto kwa uwezo wa Bwana, nawasha moto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nawasha moto, nawasha moto, nateketeza kuzimu ya bahari, naiteketeza kwa uwezo wa Bwana. Hebu kwa bahari nakamata kwa uwezo wa Bwana, na kupigwa pigwa kiti chako cha enzi, na paswa paswa kwa uwezo wa Bwana. Acha maisha ya watu hawa, acha maisha ya watu hawa, achia afya ya watu hawa, achia afya ya watu hawa, achia elimu yao kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia. Nawasha moto juu yenu, nawasha moto katika kuzimu ya bahari, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto ushuka juu mbinguni, nawasha moto, nawasha moto Roho Mtakatifu. Nateketeza kwa uwezo wa Bwana, nateketeza kwa uwezo wa Bwana, nateketeza kwa uwezo wa Bwana, nateketeza kwa uwezo wa Bwana. Acha watu ambao wamewakamata, acha watu wa Mungu, acha watu wa Mungu. Mimi nikiwa silaha za Bwana za vita, nafanya vita nao siku ya leo, nafanya vita nao siku ya leo, nashindana nao siku ya leo. Bado akasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mkaweze kupigana na hila za shetani. Nafanya vita nanyi siku ya leo, nimevaa silaha za Bwana za vita, napasua pasua kuzimu ya baharini, naivunja vunja kwa uwezo wa Bwana, utawala wake wote napindua katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao mmewakamata na kulazimisha achia achia, na kulazimisha achia achia, na kupokonya kwa mkono wa Bwana, na kupokonya kwa mkono wa Bwana, na pasua tumbo lako ambalo limewameza, na lipasua kwa damu ya mwana kondoo, na lipasua na upanga ukatao kuwili, na pasua pasua kwa uwezo wa Bwana, na pasua tumbo la kuzimu, na pasua tumbo la kuzimu, na pasua tumbo la kuzimu na bahari, na pasua, na pasua, na pasua, na pasua, pasua kwa damu ya mwana kondoo. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto katika kuzimu ya bahari, nawasha moto, nawasha moto kwa uwezo wa Bwana, nawasha moto, nawasha moto. Mimi ni silaha za Bwana za vita, na wakamata wote, na wakamata kuzimu ya bahari, nakamata kwa uwezo wa Bwana. Kuzimu ya bahari nakamata. Mimi ni silaha za Bwana za vita, na kuteketeza kwa uwezo wa Bwana, na kufunga kwa uwezo wa Bwana, na kupasua kwa uwezo wa Bwana, na kupasua kwa uwezo wa Bwana. Kiti chako cha enzi nateketeza, nateketeza katika jina la Yesu Kristo.
Anza kudai mali zako sasa, anza kudai watu wako sasa, anza kulazimisha bahari ianze kutoa watu wako, ianze kutoa ndoa, ianze kutoa mafanikio, ilazimishe leo. Bahari ina masikio, tumesikia nayo bahari ikawatoa iliyowameza. Anza kulazimisha bahari, anza kuilazimisha, iambie bahari, ewe bahari, sikia sauti ya mwana kondoo, ishara baba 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 baba. Bahari ikawatoa watu wake, bahari ikawatoa watu iliyowameza. Ewe bahari, ewe bahari, ewe bahari, ewe bahari, leo kwa damu ya mwana kondoo na kulazimisha utoe uliomeza, utoe mali uliomeza, toa fedha uliomeza, toa mafanikio uliomeza, toa ishara baba baba baba, na kulazimisha ewe bahari, toa majengo uliomeza, toa, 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 toa iyaba iyara baba baba baba. Majeshi, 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 majeshi. Nikikwambia uilazimishe itoe, lazima uilazimishe. Kwa nini? Kwa nini nasema uilazimishe? Ni wangapi wameenda Eastleigh hapa? Wangapi wameenda Eastleigh? Wengine hawajai kanyanga. Mama, hujai kanyanga huko. Hivi karibuni na kupeleka outing huko sasa. Sasa Eastleigh saa hizi karibu 90% sasa waliomiliki ni watu wa kutoka wapi? Mnawajua wale, si ndio? Wale utajiri wao mwingi umetoka wapi? Baharini. Ndio wana control pirate, ndio wana control meli kule, ndio wana control ship kule, ndio wana control bara hili kule, pande hii ya Kenya, katikati ya Kenya na Somali kule ndio wana control. Na ndio unaona kuna wakati kulikuwa na siasa kama mwaka ama miaka miwili hivi imepita, wakawa wanasema ya kwamba Mombasa haiko Kenya, ni ya Somali. Wengine hawajui. Lakini kuna wakati kulikuwa na vurugu mingi sana.
Somali inapigana inasema, Mombasa mpaka iwe yetu. Kwa nini Mombasa sio yetu, sio ya Kenya? Hii ni part of Somali. Sasa ile pesa ambayo wamepata kupitia ile, yaani mkuu wa bahari amewatajirisha. Kwa nini wanamuinamia wale? Kwa hivyo amewapa hiyo pesa. Ndio unaona Msomali akija, anakuja anaenda pale Eastleigh. Ameletwa na watu wao wale walikuja pale. Amekuja na fedha mingi, anaweza kuja na milioni kama 50. Akuje kwako ataseme apate, unauza nyumba. Anakuja tu akwambie mimi niko na fedha hapa, naomba uniuzie nyumba hii yako. Na unajua ukihesabu gharama ile nyumba utapata ni pesa kidogo sana. Sawa eh? Pesa kidogo kama pengine kama milioni 4, kama milioni 10. Kwa hivyo yeye atakwambia mimi badala ya kuniuzia milioni 10, mimi nimeona nikupe milioni 20. Unamuuzia. Yaani anachukua nyumba. Akichukua hachukui peke yake, anakuja na watu wao sasa. Anaanza kukaribisha watu wa ukoo, wanakuja kabla huja realize, wanakuja wengi, wanajaa pale. Wameweza sasa kumiliki biashara kubwa pale, wameweza kumiliki zile majumba na eneo lile ni kama wao ndio wenyewe. Angalia hata matatu zile zinabeba pale. Wenyewe ndio wale. Kwa nini? Wameshajua siri ya bahari, ya kwamba bahari yenyewe ukiitii na anayetawala anaweza akakupa utajiri. Tumempiga sasa, tunataka kumwambia, kumlazimisha achie. Sio ombi sasa. Nataka kumwambia ewe bahari, leo achia utajiri wangu, achia fedha zangu, achia nyumba yangu, achia kiwanja katika jina la Yesu. Dakika 3 anza kuilazimisha. Niambie ewe bahari, sikia sauti ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Na kulazimisha leo uachie nyumba, achia bahari, achia, achia ewe bahari, achia watoto, achia ndoa, achia, achia, achia. Ilazimishe sasa, iachie. Iambie lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie. Achia mali, achia utajiri, achia nyumba, achia fedha, achia, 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 achia magari. Mama, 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 ya baba, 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 ya baba, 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 ya baba, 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 baba. Achia bahari na sisi tuweke meli zetu. Achia, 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 achia bahari, achia bahari, achia bahari, achia bahari. Ya baba, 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 ewe bahari, ila baba, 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 rakatera baba, baba, baba. Leo nakulazimisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, achia mali zangu, achia utajiri, achia. Achia mega church, achia ndoa, achia watoto, achia, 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 achia afya, achia mafanikio, achia shule, achia watoto wasome, achia watu wafanikiwe, achia magari, achia viwanja, achia nyumba, achia biashara, achia kazi, achia fedha, achia mali na utajiri, achia, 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 achia. Imeandikwa nami nitawapa hazina zilizofichwa mahali pasiri pa gizani, na leo nazifuata hazina zilizofichwa mahali pasiri pa gizani kwenye bahari. Leo nazitaka hazina, nazitaka hazina, nataka mali, nataka utajiri, maana imeandikwa dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ewe Lusifa, sikia sauti ya mwana kondoo. Mali, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, hazina ni mali ya Bwana Yesu. Baba, dunia ni mali ya Bwana Yesu. Leo lazima uachie, lazima uachie, achia baraka zangu. Nakata mkono wa kuzimu, nakata mkono wa kuzimu ya baharini, nakata kinywa mbali, kinywa cha kuzimu. Leo nakipasua tumbo la kuzimu, leo nalipasua vipande vipande. Mama, mama, ya baba, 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 ya baba, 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 rakata baba, baba, ya baba, baba, baba. Imeandikwa, amemeza mali, naye Bwana atamtapisha, atayatoa tumboni mwake. Ewe joka, rima mama, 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 achia, achia mali, achia utajiri, achia viwanja, achia pesa, achia. Jara bokoto lima ya baba. Ishakatara baba baba baba. Inua mikono yako sasa. Nataka nimalizie na maombi kwa jina la Yesu. Shakarabo. Irabo shakatara baba baba baba. Riko bobo shakarianda baba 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 baba. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa.
Falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza na majeshi ya pepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Maana imeandikwa ya kwamba hakuna jina lingine ambalo tumepewa lituokoalo kwalo, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo, jina lina uwezo wa kutingiza milima, lina uwezo wa kutingiza mabonde, lina uwezo wa kufufua. Na jioni ya leo nalitumia jina hili, jina lipitalo majina yote, ambayo jina hili likitajwa, maandiko inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ninaamuru mamlaka zote zinazotawala bahari ziachie, ziachie baraka, ziachie mega chachi, ziachie mafanikio, ziachie ndoa ya mtu huyu, ziachie gari yake, ziachie biashara yake, ziachie kazi yake, ziachie watoto, ziachie. Ishara baba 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 raka baba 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 ishara baba baba baba. Majini wote wa bara hili wanaoshikilia maisha ya watu, wanaoshikilia majeshi, wanaofanya kazi kule, na wakati ni mbali, na wakati ni mbali, na wakati ni mbali, na wakati ni mbali. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achia maisha ya watu hawa, achia biashara zao, achia makanisa, achia. Yesu akasema, nalijenga kanisa langu juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayatalishinda. Jioni ya leo ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, ewe kuzimu, sikia sasa sauti ya mwana kondoo. Yesu akasema, nalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu hautalishinda kanisa la mwana kondoo, hautalishinda, hautanishinda mimi, hautashinda viongozi hawa, hautashinda nyumba hii, hautashinda watu hawa. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, achia maisha yao, achia baraka zao, achia mafanikio, achia kazi, achia akili, achia tumbo, achia afya, achia watoto, achia kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Leo nakata mkono wa kuzimu uliokushikilia, nakata mkono wa kuzimu na ukatilia mbali leo, na ukatilia mbali leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kinywa cha kuzimu kinayoshikilia maisha ya watu na kipaswa, na kipaswa, na kipaswa, na kipaswa, na kipaswa vipande vipande. Achia, achia kuanzia sasa. Na waita watu walioshikilia baharini, walioshikilia majini, na waita njoo, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu, njoo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo lazima uachie, lazima uachie, ewe shetani, joka wa zamani, na kushinda leo, na kushinda mbinguni. Ulishindwa mpaka ukatupa hapa nchi hii ya rababababa la kadara babababa, na leo mimi pia na kushinda, na kushinda, na kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hakupenda maisha yao hata kufa. Leo na kushinda, na kushinda Nyumba ya Ufufuo na Uzima huyo, na kushinda kwa viongozi hawa, na kushinda kwenye familia zao, na kushinda kwa watu hawa, na kushinda kwenye maisha yetu, na kushinda kwenye afya, na kushinda kwenye biashara, na kushinda kwenye kazi, na kushinda kwenye huduma, na kushinda kwenye nyumba zetu, na kushinda kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Leo nakushinda na ninakusanya wachawi wote, wasoma nyota, wanaoshikilia watu wa eneo hili, nawapiga, nawapaswa, nawakunja kunja kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Mwanamke yoyote, mwanaume yoyote ambaye ni mchawi, mtaalamu anayeendea uchawi baharini, leo namtangazia kifo. Naagiza malaika afuatie huyo mchawi anayetaabisha Worship you, Lord. We worship you, Jesus. We give you praise. We give you glory. We give you worship, Abba Father. Oh, ni makatara baba baba. Asante maana tumepokea ushindi, kwa sababu pale msalabani Yesu alipasa sauti, akalia kwa sauti kuu, akasema imekwisha. Na leo mateso imekwisha, magonjwa imekwisha, kuonewa kumekwisha, balaa zimekwisha, maskini umekwisha, ufukara umekwisha, umekwisha, mateso imekwisha, kuonewa kumekwisha, kumekwisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa nafunga roho za malipishi, nafunga nguvu za giza, nafunga mamlaka za giza, nafunga wakuu wa giza na wachawi, wasoma nyota, wafuga majini, ishara baba baba. Leo nawafuatia nyumba kwa nyumba, eneo kwa eneo, kaunti kwa kaunti, na wakusanya leo kwenye ulimwengu wa roho, na pasua pasua ngome zenu, na pasua pasua madhabahu zenu, na ninawakusanya leo kwenye ulimwengu wa roho na wakati wa mali wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa nambariki mtu huyu, nambariki biashara yake, nabariki kazi yake, nabariki afya yake, nabariki nyumba yake, nabariki chochote anachokitenda na mikono yake. Anayetafuta kazi aipate, anayetafuta mtaji apate, anayetafuta ndoa njema aipate, anayetafuta safari aipate, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuseme amen. Mungu abariki sana. Jumatano inapokuja, Mungu akipenda, tutaendelea na somo ile, lakini tutashambulia, tutajifunza kuhusu ufalme wa giza katika anga. Kwa hivyo karibisha mtu, itakuwa wakati mzuri. Mungu abariki sana na wapenda. Twende